Tukipata uhuru, tunataka uhuru huo sio uhuru wa nchi tu. Asije akasema Tanganyika ni huru, Zanzibar ni huru, ni nchi huru. Hapana. Pamoja na huu uhuru wa nchi, ni lazima kuwepo uhuru wa wananchi wenyewe. Uhuru wa nchi bila uhuru wa wananchi hauna maana. Hilo ndio lilikuwa lengo lao la kwanza. Na kwa kweli tulipofanikiwa tukapata uhuru, wakasema tujenge taifa la aina hiyo, taifa ambalo ni watu wenye umoja, wenye amani. Sasa historia ya kujenga hilo taifa nadhani wote tunalifahamu. Walichukua maamuzi magumu wakati ule kubadili hali tuliyokuwa nayo. Tulikuwa tumegawanyika katika makundi mbalimbali, wakafanya uamuzi wa kutuleta pamoja. Wakaondoa ubaguzi wa kikabila, wakaondoa ubaguzi wa kidini, wakaondoa ubaguzi wa rangi, na wakatafuta njia ya kutufanya tuwe kitu kimoja. Wakaamua tutakuwa na lugha moja, Kiswahili. Tulikuwa na lugha nyingi tu nchini, na wote bila shaka mtakubali uamuzi huo wa kuwa na lugha moja ndio umetuunganisha kuliko kitu kingine chochote. Lakini maamuzi hayo tusichukulie kwamba yalikubalika kwa urahisi. Yote yale hayakukubalika kwa urahisi, na kwa muda ubaguzi uliendelea. Ubaguzi wa makabila uliendelea. Takumbuka huko mwanzoni kulikuwa na nepotism katika sehemu nyingi tu. Kiongozi anachaguliwa kuongoza taasisi, anaanza kuajiri watu kutoka kwao ama wa dini yake. Iliendelea kwa muda, lakini wale viongozi walikuwa imara. Kiacha tu kukemea, waliweka taratibu ambazo zilipunguza, sio kwamba zilimaliza, zilipunguza aina ya ubaguzi tuliokuwa nao. Na ndani ya miaka 10, 15 Tanzania ikawa ni taifa. Lakini mtakumbuka mwaka 95 hapa karibu hapa Kilimanjaro hoteli, Mwalimu alisema kulikuwa na nyufa zinaanza kuonekana, na nyufa alizozizungumzia ni haya mambo. Alizungumzia nyufa kwamba umoja tulioujenga unaanza kuwa na nyufa, wana nyufa kati ya bara na Zanzibar. Kulikuwa na ukabila unajionyesha, kulikuwa na udini na ukabila. Mkisikiliza ile hotuba aliyotoa hapa Kilimanjaro, utaona aliyazungumzia haya kwamba ni nyufa na zinahatarisha umoja wetu na amani yetu. Ilikuwa miaka nadhani 27 iliyopita. Nyufa hizo hatujaziziba, bado zipo na zinaanza kukua.
Sasa katika mazungumzo yetu ni lazima tuzingatie hilo na tuone tunafanya nini ili nchi yetu iendelee kuwa ni nchi huru na wananchi wake ni huru, kwa sababu katika kipindi hivi ilionekana ufa mkubwa kwamba tunaita ni nchi huru lakini wananchi sio huru. Tumeona katika kipindi hiki, ukianzia mwanzoni kule tulikuwa tunajua kwamba sisi ni huru, sisi ni tuna umoja, sisi tuna amani. Tulichukua for granted, tulikuwa hatuzungumzi sana juu ya mambo haya. Lakini katika miaka michache na hasa baada ya kurudi kwenye mfumo wa vyama vingi, nadhani haipiti siku kusiwe na kiongozi ambaye atawaomba wananchi wawe na umoja, atawaomba wananchi walinde amani tulionayo. Imetokea hiyo kwa sababu kuna nyufa katika maeneo hayo. Ukiangalia ukabila kwa mfano, ukabila unaanza kujitokeza sana, na hasa katika siasa. Hakuna kiongozi siku hizi ambaye anataka achaguliwe labda kuwa mbunge ambaye atakwenda mahali ambapo sio pa kabila lake. Na mara nyingi wanatumia ukabila ili waweze kuchaguliwa. Ukabila na bahasha ndiyo hasa misingi ya kuchaguliwa. Mimi natoka katika mkoa wenye makabila mengi sana, mkoa wa Mara, makabila mengi sana. Ikija kwenye uchaguzi, hata wakata kupata diwani, ukabila unaingia sana. Kwa hiyo ufa ule unaanza kupanuka wa makabila. Na sasa tunataka uchifu urudi, tuwe na machifu. Naambiwa watasaidia sana kusimamia maadili. Sasa kama kila chifu akianza kuleta maadili ya kabila lake, kwa sababu kama anasimamia maadili anayoyajua ni ya kabila lake, tutarudi kwenye ukabila. Kwa hiyo ni lazima tutafakari hili, tuone tutafanya nini. Udini unaanza kuingia. Zamani viongozi walikuwa na dini zao, wanakwenda kwenye ibada, wanakwenda kama waumini, hawaendi kama viongozi. Siku hizi viongozi wanakwenda kwenye ibada kama viongozi, na watambuliwe wanapokuwa kwenye ibada kama viongozi, sio kama waumini, kama viongozi. Na wakati mwingine wanaomba watoe salamu. Ukizisikiliza salamu za viongozi kwenye nyumba za ibada, hazihusiani na neno la Mungu lililosemwa katika ibada hii, inakuwa la kisiasa. Kwa hiyo tunaanza kuingiza dini kwenye siasa na ubaguzi wa kanda unaanza kujitokeza sana. Yaani ukiona hata kwenye mitandao wanavyozungumzia, unaona mambo ya ukanda yanaanza kutiwa uzito kuliko mambo ya kitaifa. Ubaguzi wa rangi bado upo. Ukija kwenye muungano, unaona yanaanza kujitokeza maneno.
Wabara watasema hivi, Zanzibar inatunyonya. Wazanzibar watasema Wabara wanatutawala. Haya ni mambo yanaanza kujitokeza, ni nyufa, na hizi zinaweza kutufikisha mahali ikawa amani yetu na umoja wetu ikawa katika hatari. Kwa bahati nzuri, wananchi wenyewe wana umoja. Ukiona shughuli za kawaida za maisha, za maendeleo kwa wananchi, wanafanya bila ubaguzi wowote. Whether ni mijini, ukienda machinga, wanapofanya kazi zao hawagawanyiki katika misingi ya kabila, ya dini, wanafanya kwa pamoja. Ukienda vijijini, wananchi wanaishi hivyo hivyo maisha yao baguana, isipokuwa inapokuja kwenye siasa ndio wanagawanyika, na nao wanaofanya wagawanyike ni sisi viongozi. Sasa kwa kuwa wananchi wao bado wana umoja na wanataka amani, sasa inabidi tutafakari sisi viongozi tutafanya nini ili tusije tukavunja misingi ile muhimu ya maendeleo. Sijui wa Profesa Matambali atakapokuja kuzungumza kuonyesha experience ambayo taasisi imepata na wamefanya utafiti sehemu nyingi, wamezungumza na wananchi wa kawaida, wanatoa mawazo yao, mtaona yanajitokeza mambo ambayo wananchi wanayaona, na sisi inakuwa ni muhimu tuweze kuyachukulia kwa uzito wake ili nchi yetu iendelee kuwa na umoja na amani. Kama nilivyosema, wananchi katika utafiti walikuwa wanaonyesha kwamba hawana uhuru. Uhuru huu zamani walikuwa nao. Ukikumbuka kwa mfano mwongozo wa 5 wa 71 kulikuwa na ibara ambayo ilikuwa inasema kitendo cha wananchi kupata uwezo kufanya maamuzi yao ni kitendo cha maendeleo, hata kama haikuwaletea shida. Yaani uhuru ule walionao wananchi ni muhimu sana, lakini katikati hapa ilikuwa uhuru huu umeanza kuwa wasiwasi. Amani, tunazungumzia sana amani. Tanzania bado ya amani. Katika kipindi hiki ambacho kimepita, usingeweza kusema kila mwananchi ana amani moyoni mwake. Na kama mwananchi hana amani moyoni kwake, amani ya nchi yenyewe iko hatarini. Sasa tufanye nini? Misingi hii iliwekwa kwa kutokana na uongozi wa kitaifa. Viongozi wa kitaifa ndio walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunapata nchi huru na wananchi wawe huru. Ndio walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha nchi inakuwa ina umoja na wananchi wana umoja. Ndio walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha nchi inakuwa na amani na wananchi wanakuwa na amani. Ni viongozi wa kisiasa. Sasa hizi nyufa tangu Mwalimu alipozungumzia miaka 27 iliyopita zipo na zinakuwa. Jukumu hili ni letu sisi viongozi kuziba hizi nyufa, kwa sababu sisi kwa kiwango kikubwa Ndiyo tunakuwa chanzo cha nyufa hizi.
Forward to the presentations that are
Tumekuwa na mfumo wa vyama vingi miaka 30, na ndio nyufa hizi zimekuwa. Hata vyama vyenyewe badala ya kuunganisha wananchi vimekuwa ni chanzo cha kuwagawanya wananchi katika shughuli zao. Unakuta wakati mwingine wanawagawanya wananchi. Tulipoingiza mfumo wa vyama vingi, baada ya uchaguzi wa kwanza tu mwaka 95, wananchi wa Zanzibar waligawanyika sana. Waligawanyika wakafika kiwango cha ndugu kususiana, kususiana hata kwa shughuli za kijamii, kususiana kwenye harusi, kwenye mazishi, ndugu wanasusiana. Na ilichukua muda kwa Zanzibar kujitahidi kuondoa hilo ili kuunganisha wananchi wa Zanzibar. Nadhani sasa imefika wakati tufanye jitihada kama walivyofanya Zanzibar. Viongozi wote wa siasa wakubali misingi iliyowekwa ya uhuru wa nchi na wananchi, umoja wa wananchi na nchi, na amani ya nchi na wananchi. Wakikubali hiyo, wote wafanye kazi ya kuunganisha wananchi. Tuache hizi tabia ambazo zimetoka kwamba vyama vya siasa vinaanza kuwagawanya wananchi. Muda mfupi uliopita familia yangu ilipata msiba, tukaenda kuzika. Katika mazishi yale tukaamua nani wanatoa salamu za rambirambi. Sasa wa mwisho ikawa ni mwakilishi wa majirani. Ikatokea kwamba yeye alikuwa ni mjumbe wa nyumba kumi katika eneo lile. Alipofika pale akaanza ratiba yake, akasema yeye atazungumza, kisha atamleta mwenyekiti wa kijiji azungumze, amlete mwenyekiti wa kata azungumze, alete mwakilishi wa mbunge azungumze. Nikakataa. Sasa tunafuata ratiba ile. Tulipotoka ilipata matatizo kidogo ya kusemwa, inakuwaje veteran huyu wa CCM kwamba amekataa hao wasizungumze kwenye msiba ule. Ni msiba ule ulikuwa na jamii. Jamii pale wote walishughulika. Sikutaka kuufanya wa kisiasa. Ni shughuli ya wananchi, lakini ndio inayotokea sasa. Ni kawaida kwenye misiba hii ukakuta tumeingiza uchama badala ya kuangalia jamii imeungana vipi. Haya ndiyo nasema, nilisema mimi inawezekana yakawa tofauti na haya mtakayozungumza, lakini nisema ni vizuri tunapozungumzia, sijui, nadhani uzoefu wetu katika miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi, lazima haya tutakayozungumzia matokeo yake yawe kulinda mambo ya msingi ambayo yanaifanya Tanzania ni taifa, Tanzania ni huru, Tanzania ni nchi ya umoja, na Tanzania ni nchi ya amani.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.